Kwanza kwa kuweza kufika salama Arusha, na tumejiandaa kwa sababu siku zote hakuna mechi rahisi kati ya mechi ya Simba na Coastal Union. Pointi tatu muhimu kesho kwetu sisi ni muhimu sana. Kwa hiyo tumejiandaa pamoja na ugumu wa Coastal na uwezo wao mzuri kabisa na matokeo mazuri waliokuwa nao sasa hivi, tuhakikishe tunapata matokeo katika mchezo wa kesho.
Maswali? Yeah.
Mwalimu, hongereni kwanza kwa kufika salama, lakini pia mchezo ulioko mbeleni pasina shaka si mchezo mrahisi hata kidogo. Malengo ya timu zote mbili, lakini pia na mahitaji. Kwa mpaka hivi sasa mnyama mchezo uliopita ni kama amejeruhiwa kwa kukosa alama mbili. Kuja kuhusiana na Coastal Union ambaye binafsi bila kutizama haya pembeni, mnajiandaje kwenye hiyo kwenda kupata alama tatu?
Ya, nafikiri nimesema mwanzoni kabisa hakuna mechi rahisi. Mzunguko wa pili kila timu iko vizuri kuhakikisha inapata alama tatu. Kuna waliokuwa chini wanataka watoke chini kuja juu, kuna tuliokuwa tuko juu tunatafuta ubingwa ujue. Game iliyoisha iliyopita imeshapita, kwa hiyo nafikiri focus yetu ni game ya kesho kuhakikisha tunapata matokeo kwenye mchezo wa kesho. Hautakuwa rahisi, lakini pamoja na ugumu wa mchezo tutahakikisha tunapata matokeo.
Swali lingine hapo. Wewe hapo. Wewe.
Asante sana.
Tufahamu hali ya kikosi katika mchezo wa mwisho tuliona baadhi ya wachezaji ambao hawakuwa sawa, pengine labda kuelekea kwenye mchezo wa Coastal Union. Vipi kuhusiana na kikosi chenu?
Ya, ni kweli baada ya mechi yetu iliyopita tuna wachezaji ambao walipata injury, mtu kama Shemaloni, goalkeeper kama Kamara na wachezaji ambao hawatakuwa sehemu ya kikosi katika mchezo wa kesho, lakini tunashukuru Mungu kwamba wote waliokuwepo wako vizuri na tumesafiri na wachezaji wote ambao waliokuwa katika kikosi kasoro hao wawili. Kwa hiyo tuko salama na tuko vizuri kabisa kuhakikisha tunapata matokeo kwenye mchezo wa kesho.
Mwalimu, safu ya nyuma hii ya Azam nyuma yake Chamou Karaboue hakucheza.
Mimi nafikiri sio mara ya kwanza Chamou kucheza na Hamza au kufanya rotation. Tumekuwa tukifanya rotation sana. Labda game tatu za mwisho zilizopita ndio tukaweza kufanya rotation. Nafikiri Chamou hatakuwa mgeni na wala hatakuwa fitness yake iko chini kwa sababu ni mtu ambaye anafanya mazoezi na kama ulivyoona mechi ya juzi kaingia na kacheza karibuni hafu nzima kabisa, hakuonekana na tofauti yote. Kwa hiyo nafikiri iko vizuri kwa ajili ya mechi ya kesho.
Swali la mwisho.
Mwalimu, habari yako?
Salama.
Pole na safari.
Asante sana.
Mchezo uliopita mlisare, kuelekea mchezo unaokuja ni mchezo mgumu, mnacheza ugenini. Kitu gani hasa ambacho huwa mnazingatia sana kwa wachezaji? Ni ufundi hasa ama akili ya wachezaji hasa ndio mnakuwa mna focus nayo kuelekea mchezo unaofuata?
Ya, nafikiri vyote vikiunganika utakuwa ni mzuri. Mchezaji ukimpa ufundi na kutumia akili yake, kama utampa ufundi akutumia akili itakuwa ni kazi bure. Kwa hiyo nafikiri ufundi, jinsi gani wenzenu wanavyocheza, mnakwendaje kucheza nao, hivyo ndivyo ambavyo vinavyoangaliwa. Kwa hiyo mimi nafikiri kiufundi tumemaliza, tuko vizuri kabisa. Ni swala la wachezaji kwenda kuwajibika na kuweza kupata matokeo katika mchezo wa kesho.
Unaambia nini wapenzi wa Simba katika kanda ya kaskazini ambao mara mwisho mlikuwa pale Manyara dhidi ya Fountain, sasa hivi mpo Arusha kwa muda kidogo hamjakuwepo. Naambia nini?
Ya, mi kwanza niwapongeze wapenzi wa Kaskazini, kiukweli wamekuwa wako na sisi sana na tumekuwa na wapenzi wengi sana katika ukanda huu. Baada ya mechi ya Manyara kiukweli hatukuweza kuwafurahisha, kwa hiyo tumewaahidi kesho waje kutusapoti. Insha Allah tutatoka na matokeo matatu na